Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, sera, bunge na wenye ulemavu, Jenista Mhagama amewataka watendaji walio katika viwanda na mashamba ya katani kuhakikisha wanaunda vyama vya wafanyakazi walio mashambani ili viwasaidie kutatua kero zao. Waziri Mhagama amesema hayo wakati alipotembelea kiwanda cha kuchakata katani cha Hassan kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro, na kuongeza kuwa katika viwanda vingi vya katani kumekuwa na migogoro ya watendaji na wafanyakazi kutokana na kukosekana kwa vyama hivyo. Sauda Shimbo, mwandishi wetu kutoka Kilimanjaro, ana taarifa ifuatayo.
Ziara ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama katika kiwanda cha kuchakata katani cha Hasani kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro kubwa ni kutekeleza maagizo aliyotoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati alipotembelea kiwanda hicho Julai 19 mwaka huu. Akiwa kiwandani hapa, Waziri Mhagama akasikiliza kero zinazowakabili wafanyakazi.
Leo tumelazwa kazi kulingana na mashine yao hii ni mbovu. Na jana pia sisi tunakata meta wakataji, tumekatishwa nusu. Naona kazi wakisema labda meta nyingi tunakatishwa nusu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu tokea waje hawa. Maisha yamekuwa ni magumu sasa hivi. Unalipa mshahara unaopata ni mdogo, unalipa madeni, tena mshahara hautoshi, unalaza madeni, sio hata kuwalipa watu. Wengine tuna watoto. Maisha ni magumu.
Mimi nilijifungua wakati wa Mo, watoto hawa wawili, nilikuwa ninapewa pesa yangu yote, yaani mpaka haya wanaosema ni maboresho ambayo yanafikia hapa tulipo sasa hivi, lakini nilikuwa ninayapewa yote. Lakini sasa hivi ina maana hawalipwi haya maboresho, ndio maana tunasema ni nini? Ni nusu.
Viongozi wa kiwanda cha kuchakata katani cha Hassan wakatolea ufafanuzi changamoto hizo.
Yetu imeingia mkataba na kampuni mbili ambazo tumegawana majukumu yale ya utendaji.
Na tunakiri kwamba mteja wetu Mohamed ametulipa hela zote za malipo ya NSSF
Kwa muda gani?
kwa muda wa miezi yote 6 ambayo tumekaa hapo. Miezi ambayo bado hatujaiwakilisha NSSF ni miezi 2.
Swala la wafanyakazi kutokuwekewa fedha zao katika mfuko wa jamii wa NSSF pia likazungumzwa katika kikao hiki, ambapo meneja wa NSSF mkoa wa Kilimanjaro Laj Materu akalitolea ufafanuzi.
Uniki tunamdai mwezi wa 3, mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Na kwa mujibu wa hesabu nilizonazo, mimi ni mtu wa hesabu, tunamdai jumla ya shilingi milioni 30 257 934 na senti 60. Upande wa Upami tulikuwa tunamdai kiasi cha shilingi milioni 36 392 elfu.
Toka mwezi gani meneja?
Ni mchango wa kuanzia mwezi Januari 2019 mpaka mwezi Juni 2019. Na nikiri kusema kwamba jana Upami amelipa kiasi hicho chote cha fedha katika akaunti yetu.
Na kisha Waziri Mhagama akatoa agizo kwa watendaji wanaosimamia mashamba ya katani kote nchini kuanzisha vyama vya wafanyakazi.
Afisa kazi, rudi hapa, hakikisha ndani ya siku hizo 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8, kazi yako kubwa ya kwanza, tuwe na chama cha wafanyakazi na kisimame na kiwe imara, sio kwenye mashamba haya tu. Ninaomba upeleke salamu hizi kwa kamishna mkuu wa kazi kwenye mashamba yote ya katani nchi nzima.
Waziri Mhagama pia akawataka viongozi hao kuweka tafsiri sahihi ya mawakala wa ajira ili kuondoa migongano baina ya wafanyakazi na makampuni.
Mwambie Mohamed Enterprises akitaka twende vizuri, wa review huo mkataba wao. Hata kama yeye hawezi kuwasimamia hawa wafanyakazi, aweke mipaka kati ya huduma. Hawa wamtafutia wafanyakazi, wakisha kuja haya makampuni yanayosimamia production yaendelee kusimamia production, yanayosimamia uzalishaji yaendelee kusimamia uzalishaji, lakini mishahara itumwe na yeye mwenyewe Mohamed Enterprises moja kwa moja kwa wafanyakazi.